Ukitaja wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana kwa sasa hivi hapa Tanzania, yani inamaanisha wasanii wa kike, hautoacha kumtaja msanii wa muziki wa Bongo Fleva Faustina, anayefahamika kwa jina la NANDY aka NANDY. NANDY ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana. Kama unakumbuka juzi kati hapa NANDY alishare kipande cha video akionyesha nyumba ambayo amewanunulia wazazi wake, lakini pia mpaka sasa hivi NANDY anamiliki magari 4. So ni moja kati ya wasanii wachache ambao wana mafanikio makubwa sana ya kimuziki. Ukiangalia NANDY, hata muziki wake pia umeweza kutoboa, hata internationally NANDY ameweza kufika sana. Sasa NANDY kutokana na mafanikio hayo makubwa, watu wamekuwa wakisema kwamba NANDY pengine amekuwa akiwezeshwa na mwanaume ambaye yupo naye kwa sasa hivi, ndio ambaye anamwezesha kumnunulia vitu vyote hivyo. Lakini kwa upande wa NANDY sasa amefunguka kuhusiana mafanikio hayo ambayo ameyapata kwa sasa hivi kwenye muziki wake. NANDY mwenyewe anasema kwamba mafanikio hayo yametokana na muziki wake pamoja na umakini wa management yake ya sasa hivi. Hivyo watu wasifikirie kwamba maybe mafanikio hayo ameyapata kutokana na mwanaume. NANDY amepiga story na Mikito nusunusu ya Global Publishers na kusema kwamba si kweli kwamba yeye yupo katika mahusiano ya kimapenzi ambayo anamnufaisha katika kupata mafanikio hayo yote aliyokuwa nayo kwa sasa hivi. Nikimnukuu mwenyewe NANDY alichokisema, anasema kwamba siri ya mafanikio yangu inatokana na juhudi zangu, pia nina management nzuri ambayo ipo serious sana linapokuja swala la kazi, ndio maana imenifanya niwe na mafanikio haya, na hivi karibuni natarajia kufungua kampuni yangu mwenyewe, ila siwezi kusema ni ya nini kwa sababu kuna mambo ambayo bado tunayaweka sawa, yakikamilika basi kila mtu atajua. So ukiachilia mbali hata mafanikio ambayo yupo nayo kwa sasa hivi NANDY, pamoja na kumiliki nyumba kali, pamoja na kuwa na magari makali, lakini pia NANDY hivi karibuni anatarajia kufungua kampuni yake. Yeye mwenyewe hajakaa wazi kwamba ni kampuni ambayo itahusu kitu gani, lakini NANDY amesema very soon atatangaza kampuni hiyo itadeal na mambo gani. So hiyo ndo source kubwa na siri kubwa ya mafanikio ya NANDY. Management, muziki wake kwa ujumla ndio umesababisha apate mafanikio hayo yote NANDY, na wala sio kama vile ambavyo watu wanakuwa wanadhani kwamba pengine mwanaume ambaye amempata NANDY kwa sasa hivi ndio ambaye anamwezesha kwenye kila kitu ambacho yupo navyo kwa sasa hivi. Hicho ndio kitu ambacho NANDY amekifunguka kupitia Mikito Nusunusu ya Global Publisher. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.